Na kuhusu ajali hii, sisi tulikuwepo hapa na rekebisha, tunatengeneza frame za milango, lakini hiyo gari wakati inarudi nyuma ndio tumeiona hiyo gari hiyo inarudi nyuma. Baada ya kupanda kwenye mawe hayo ya pembezoni mwa barabara, tukasikia kelele ya hiyo gari, tukageuka, gari ikawa ndio imezidi kushuka huko chini, ndio tukakimbia na ikadondoka. Ilipodondoka sisi ndio tulikuwa mashuhuda wa kwanza kabisa kufika kuwepo, maana hiyo dondoka eneo la kazi ambalo tunafanyia kazi. Jitihada zetu za kwanza nilikuwa ni kuwachomoa watu ambao walikuwa wako ndani ya gari, tukawatoa wote wakaisha, ila wa mwisho ambaye ndio alikuwa siti ya mbele hii ambaye anasadikika kuwa ni dereva, maana tuliona amekaa kwenye siti ile ya dereva, ndio tumehangaika naye, ndio alikuwa wa mwisho, maana alibanwa sana mkono. Tumehangaika naye, hatimaye wamekuja watu wa vyombo vya usalama, ndio tumeshirikiana pamoja kuweza kutoka eneo hili.
Ami kwa majina naitwa Justina Shonza, ni mama mchungaji, niko Chunya pale Godima. Ndipo nani walikuwa wanatengeneza tengeneza, nikawaomba nishuke. Tukawa wengi tu, jamani tushuke. Akasema hamwezi kushuka, twendeni tufanye hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi tukawa tumekaa. Sasa baada ya kumshinda lile gari, mimi kwa kweli namshukuru Mungu nikawa nimeshikilia bomba. Kwa nikawa nimelala. Sasa kule kulala ndio kuna kijana kama amenisaidia kunitoa. Huwa wanafunguaga tu wanaweka maji, lakini kwa kutengeneza kwa ni mara ya kwanza leo. Wakawa kuna sijui kinini kimepasuka. Wakawa wanatafuta kukiunganisha, ndio akampigia wa nani fundi, akawa amekileta kile kifaa, ameunganisha vizuri. Kule kuwasha sasa ndio kwa kuna mshinda kuwasha, akashindwa. Baadaye akanani akasema sukumeni. Mwenzi anasema bwana njoo tunani tuweke nani betri tuwashie, ngoja tusukume hivi. Kwa hiyo ndio kumsukuma kule ndio limemshinda sasa. Akaweka gogo mara ya kwanza likaruka, mara ya pili ndio akawa nani kijana amejitahidi sana huyu kijana, basi tu amejitahidi kulikunja, na maana tungeelekea kule sasa akakunja ndio kuja kutunaniu.
Kwenye hii stendi ya Chunya hapa tunaita Iganzo, eneo la Iganzo, gari namba T 846 BMN Mukibege basi likiwa linatokea Mbeya kuelekea Chunya, likiwa limepakia abiria kabla ya kuondoka kutokana na hitilafu ya handbrake, lile gari lilirudi nyuma kwa speed, lishindwa kuendelea na safari yake, likarudi nyuma kwa speed, likasababisha kupinduka. Gari hili lilikuwa na abiria 35, lakini so far tumeweza kutoa majeruhi 11 na wamepelekwa hospitali ya rufaa Mbeya. Hakuna kifo kilichotokea. Nitoe wito tu kwa madereva, tuwe waangalifu tunapotumia vyombo vya moto, tuhakikishe tunakagua gari zetu salama. Nilichoweza kukigundua hapa mapema ni kwamba hii gari ilikuwa na tatizo la handbrake. Handbrake ndio imesababisha gari ikashindwa kuendelea na safari, ikarudi nyuma speed. Matokeo yake imepinduka, ikasababisha majeruhi hawa 11, lakini hakuna kifo.